Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Nataka umweke. Usimweke kwa.
Eh.
Okay. Amina. Bwana ungekaa, ungeenda hata pale.
Kaa hapo tu.
Hata pale ukakaa.
Kaa nayo.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mungu wa mbinguni awabariki sana watu wote ambao mmeshiriki ibada hii. Tunaheshimu sana mazishi haya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunaheshimu sana haya mazishi kwa sababu moja ya kuheshimu haya mazishi ni kwa naomba mzunguke kidogo. Haleluya. Kama kana simu na nyuti, minya katikati hapo.
Katikati.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunaheshimu sana haya mazishi kwa sababu kwenye nchi yetu ya Tanzania moja ya idadi ya wananchi walioingia kwenye nchi ya Tanzania hata kwa dakika au kwa wiki ni pamoja na idadi na taratibu zingine. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, Mungu wangu na Baba yangu, ni wakati na majira kama ya tupo hapa Mungu, ni kwa ajili ya mazishi ya mtoto huyu ambaye Mungu ulimjua na ulimtambua na ulimtakasa kutoka tumboni mama yake. Fanyike faraja, ninaomba fanyika njia na uzima juu ya maisha yao katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen. Amen. Kiasi gani? Lakini yote kwa yote tuseme tu Bwana, kama Mungu alimjua huyu mtoto toka tumboni mwa mama yake na Mungu ameruhusu jambo hili, hatuna sababu. Hatuna sababu. Bwana Yesu asifiwe. Hatuna sababu na hakuna wa kupinga. Cha Ayubu 1 fika itakuwaje? Bwana Yesu asifiwe. Tukimrudisha Besania hapa, ndani ya muda mchache atarudi kwa udongo. Nguo hizi zitaoza hata kama tuliweka mpya. Kila kitu ambacho alikuwa nacho kinarudi udongoni. Wewe mwanadamu ni udongo. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mwanadamu ni udongo. Tukiwa huku duniani tujitahidi kuishi vizuri na watu. Bwana Yesu asifiwe. Ishi vizuri na watu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unatakiwa ujue kwamba Biblia inasema kile kipimo upimacho utapimiwa. Yana kile ufanyacho au upandacho utavuna. Hakuna mtu aliyewahi kupanda parachichi akaja akavuna ngano. Haijawahi kutokea. Toka msingi wa mwanzo wa dunia kuumbwa, kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Ufunuo, haijawahi kutokea na haitakuja kutokea. Kile upandacho, ukipanda uchawi, tegemea utavuna. Na kushauri wewe kama upo miongoni mwetu na shiriki mambo ya uchawi, acha. Kwa sababu hicho kikombe unachokinywea kitakugharimu. Na kama kuna mtu ana njia tofauti tofauti ambazo zimekuwa machukizo mbele za Mungu, tunakumbushana leo. Acha, geuka, nafasi bado ipo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Alafu Mungu alivyo hata sasa bado hajaja kutuhukumu. Hivi nikikuuliza wewe kipindi gani tunaishi, unaweza kuniambia tu kipindi gani tunaishi? Katika Biblia hii, Mwanzo hadi Ufunuo, tunaishi kipindi gani? Eti tunaishi kipindi gani? Hauelewi. Kama mambo yaliyotabiriwa yameshatokea yote. Ushoga, nini, usagaji, wanawake kuolewa, kuoana mwanamke kwa mwanamke, wanaume kusagana. Leo unafikia kistage hadi mwanaume anaenda kumuoa mwanaume mwenzie, afa anatoa na mali. Na Gomora walikuwa mashoga, watu wenye kusagana. Ewe jambazi, acha ujambazi. Wewe mwizi, acha wizi. Wewe mbaya, acha ubaya. Wewe ambaye unachonganisha ndugu kwa ndugu, acha. Maisha haya tunapita duniani, tunapita. Usinione mimi handsome, napita.
Amina.
Usinione handsome hapa. Usione nimependeza na majoho haya. Lakini napita. Ukifika wakati wangu na mimi utanipeleka. Na wewe ukifika wakati wako unaenda. Utakuwa unatolea hesabu gani wakati muda umeisha? Wazungu wanasema the end. The end. Inapokuwa umefika mwisho, utatolea hesabu gani? Hebu ndani ya dakika chache tafakari. Tunaondoka, tunarudi kwenye magari, mwingine anaanguka pale. Au wewe una